Nakwambia hamna kwenda, hamna kwenda, nakwambia hamna kwenda, hamna kwenda.
Hii. Ah, mkoje mlango. Ah, mlango.
Nitachana shati, nitachana shati, hamna kwenda, hamna
Niache, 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 niache.
Kwani mama si anamtaka yule
kwenda.
Nimekwambia niache.
mwache?
Aende wapi? Aende wapi?
Niache.
Aniache mimi hapa, aende wapi?
Niache.
Aende wapi?
Wewe si nimekuachia kijana, si nimekuachia kijana.
Unaenda wapi? Hauendi kokote. Nimesema wewe ndio mume wangu wa ndoa.
Mimi nimekuachia kijana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hebu start.
Rudi, rudi ndani, rudi.
Hela ya nini?
Unaenda wapi?
Hela ya mwezi uliopita.
Hela ya nini?
Unaenda wapi?
Mwezi gani?
Kwani hela, kwani kazi imeisha?
Hela gani?
Kwani hao kazi wanayo hawana?
Hawana kazi.
Eh?
Hawana kazi.
Basi wape hela yao.
Hela ya nini?
Si wamefanya kazi.
Hela sikashakula tunda.
Nani? Huyu amekula nini?
Nani? Sikaficha siri ya uliwaji wa tunda.
Eh?
Document zote ninazo.
Dokumenti za nini?
Dokumenti zako za mkataba.
Document ninazo.
Dokumenti za nini?
Ndio.
Za nini?
Basi wewe ulicho nacho chake hicho chobaki nacho.
Hujui, hujui,
Sawa.
Una dokumenti za nini?
hujui, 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 ulifikiri tumekuachia?
Kwa hiyo unataka kumfuata yule mwanamke mzee?
Utaishi na wewe mwanamke wako hapa, utoki.
Una dokumenti? Ana dokumenti za nini?
Yaani utoke uniache mimi hapa umfuate huyo mwanamke?
Unataka kumfuata yule mwanamke?
Una haya wewe?
Eh?
Ana dokumenti za nini? Niambie ana dokumenti za nini?
Zanu unataka kujua nini? Wewe si unataka kumfuata mwanamke?
Haya, bakini na hizo dokumenti zenu.
Wewe si unataka kumfuata mwanamke? Nenda mpuuzi mmoja wewe. Ha! Na hakuna kutoa hizo document. Yes, mjanja, tunamkomesha safari. Mwache akakae na huyo mara wake huko, lakini sisi kila kitu tunarisi na hakuna kuondoka. Kama ni mshahara mimi nitakulipa, hela ninazo. Umenielewa vizuri? Na wewe unayekaa kaa kama nani zoba zoba, wewe umekuwa msukule na huyo baba au? Mbona huwezi kuongea kwenye, una shida gani wewe? Nakuuliza una shida gani? Mwangalie sura lake vile. Alafu linaropoka ropoka tu ovyo. Tuondoke zetu pita. Chana na huyo.
Ah, sasa mbona mimi mnaniachaje? Jamani. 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 Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Ni siku kadhaa zimepita toka litokee sekeseke la kuvuja siri za familia ya Mr. Chaulembo, na mara baada ya ile siku migogoro mingi imeendelea. Na mimi nilikuwa nimemuomba Mr. Chaulembo na mke wake tupate nafasi ya kukaa chini na kuzungumza, maana ili jambo lilianzia hapa na nilitamani nione linaishia hapa. Mungu si Athmani. Leo hii Mr. Chaulembo pamoja na mke wake wamekubali kufika maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi na kuhakikisha kwa pamoja tunakaa chini tunalidiscuss jambo hili. Si wao tu, pia tutakuwa na mwanasheria namzungumzia Jamali Zuberi. Lakini mtazamaji, nikuibie siri, tangu huu mgogoro utokee ile siku Mr. Chaulembo na mke wake waondoke hapa, hawakuwa pamoja tena. Yaani Mr. Chaulembo aliondoka na yule mchepuko wake, lakini pia mama aliondoka na Peter. Sijasema kama walikuwa wameendelea na mambo ya mahusiano, hapana, ila hatukupata tena room ya kuzungumza. Hivyo leo wamekubali kufika hapa, na taarifa hizi nimezipata kutoka kwa mwanasheria, maana nilizungumza na Mr. Chaulembo nikamconnect na mwanasheria wakazungumza. Hivyo nataka nimpigie mwanasheria hapa nijue wamefikia wapi, maana tangu ile siku Mr. Chaulembo simu zangu kusema kweli hapokei. Yule mama anapokea mara moja moja. Hivyo nilichofanya nikachukua namba ya Mr. Chaulembo nikampa mwanasheria akazungumza naye kwa lengo la kumshawishi tukae chini na tuyaweke haya mambo yote sawa. Naomba usaidie simu yangu. Asante. Halo?
Halo.
Kaka nakwaje?
Salama vipi Ivan?
Salama bwana, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia, vipi wewe kaka?
Salama, nimekutumia message WhatsApp hapo kama nishafika hapa.
Ah, mmeshafika tayari?
Mimi niko hapa maabara ya mahusiano. Si uliniambia saa 7?
Ah, sasa ndugu sasa umesikia kaka? Kuna hapa kabla hujanipigia dakika chache zilizopita nimetoka kupokea simu ya Mr. Chaulembo. Ananifahamisha kwamba amepata dharura. Amepata dharura ambapo itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kufika huu muda wa saa 7. Tunajua kuna viwanja vyake anashughulikia kule Kibamba.
Ndio.
Kwa hiyo amepata dharura, imekuwa ni ngumu yeye kufika.
Sio anatukwepa tu kaka.
Hapana kaka, hatukwepi kwa sababu baada ya kuniambia vile nikamwambia hata jioni itapendeza kuweza kufika. Kwa hiyo nikamwambia basi ajitahidi jioni aweze kufika.
Jioni ya saa ngapi sasa?
Nimemwambia mishale ya saa 1 awe ashafika hapo.
Na yule mama
Yule mama pia nimewasiliana naye na yeye nimeongea naye nikampanga nikamwambia kwamba hii mishale ya saa 1 inabidi afike ili tuweze kusort out hilo jambo mapema.
kaka, isije kawa anatukwepa tu, maana unajua watu wengi waliniambia wanatamani tu wale pia wapate suluhu. Sasa nilikuwa nimeongea Mr. Chaulembo nikawa naona ananikwepa kwepa, sasa sije kawa naona anakukwepa hivyo hivyo kijanja janja.
Hapana kaka, tunafahamu kama wenyewe wanapenda kabisa mwanasheria ni kuwepo na walikuwa wanatamani sana kuweza tu kuonana. Kwa hiyo nimeongea nao vizuri na wameridhia kwamba mida ya saa 1 watakuwa washafika wote. Kwa hiyo hata sio kwamba wanatukwepa kaka.
Ah, na yule mama nilikwambia uzungumza naye pia ile issue ya polisi, acha na maana niambia sijui alinienda polisi, sijui kunishtaki, sijui nini, uliongea naye?
Tayari nimeshakaa naye chini tukaweza kulisort out hilo jambo, hata usijali kaka.
Ah, basi mimi niko hapa maabara sana, nadhani sitaondoka na wasubiri nyinyi mpaka hiyo saa 1. Nitakuwa haya maeneo
Sasa sikiliza Ivan, sikiliza kwanza, umesikia? Na nipo hapo ofisini lakini na kuna jambo nataka tuzungumze na nafika hapo sasa hivi kwako ofisini tupo.
Mimi nipo hapa, nipo hapa.
Ngoja nifike hapo, kuna jambo kwanza nataka tulizungumze mimi na wewe, tukae chini kidogo tuweze kucheza, alafu baada ya hapo tuwasubiri au saa 1. Nataka nifike hapo sasa hivi.
Basi hamna shida, mimi nipo.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Linahitaji kamera au la kawaida la sisi wenyewe?
Hapana, ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe kaka.
Basi sawa kaka, hamna shida, nashukuru.
Poa ndugu yangu, tuko pamoja.
Ah, sawa. Bwana, huyo ndo mwanasheria Jamali Zuberi ambaye ndo aliwashawishi Mr. Chaulembo na mke wake tukae chini tuzungumze. Mimi naitwa King Ivan 17. Ehe, naomba mtazamaji, kwa pamoja mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kufanikiwa kukutana na hawa watu, yaani Mr. Chaulembo na mke wake. Hawa ndo watu wa muhimu, tukutane nao chini tuzungumze nao kuhakikisha hili jambo linakaa sawa. Wamesema saa 1 watakuwa hapa tuweze kuzungumza. Sasa Meneja Senge, samahani, nahitaji mpangilio ubadilike kidogo kwa sababu wale wanakuaga wengi, wapo wengi, na nimemwomba pia wahakikishe wanafika wote. Kwa hiyo natamani tuangalie mpangilio ambao tutakaa vizuri. Umeelewa dada? Njoo labda nikuelekeze. Yaani natamani huu mpangilio uweke kama siku ile. Yani hiki kimoja inaweza kakaa hapa hivi, kingine kikakaa hapa hivi, afu hivi na hii na hii ukatoa kwa muda. Kwa sababu wale wanakuwa wengi afu viti ni vichache. Umeelewa? Asante mtazamaji, tukutane saa 1 kamili tuweze kuzungumza na Mr. and Mrs. Chaulembo. Bana, mambo vipi? Mimi ni top content creator Ivan 17. Ni siku nyingine, wakati mwingine, Mungu ametupa baraka za kukutana tena. Nipo na familia ya Mr. Chaulembo au mzee wetu mzee Chaulembo. Yeye ndo aliniagiza niite hiki kikao, bila kusahau mke wake Mrs. Chaulembo. Niliwasiliana naye na yeye akaridhia kufika kwenye hiki kikao. Sad story ni kwamba tangu siku ile waachane hapa, Mr. Chaulembo akurudi nyumbani kwake, alienda kwa mke wake au unaweza kusema mchepuko wake au mzazi mwenzake Mama Chris, akuonekana nyumbani, na mke wa Chaulembo alirudi nyumbani. Hivyo nilivyompigia mama kumuomba kwamba bwana bibi tukutane tuzungumze, ndo akanipa hizo taarifa. Kwa hiyo hawa watu tangu siku ile mpaka leo hawajaonana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mungu ametujalia tumeweza kuwakutanisha. Lakini nipo na top lawyer, namzungumzia Jamali Zuberi, mwanasheria ambaye waga anatusaidia hapa maabara ya mahusiano kutoa ushauri wa kisheria. Yeye waga hatoi hukumu, anatoa ushauri wa kisheria. Kwa hiyo ukiona anafaa kufuata ushauri wake utafuata, ukiona haifai basi usiufuate. Na ishu kubwa ambazo tutadiscuss leo, kwanza ni swala la ndoa ya Mr. na Mrs. Chaulembo, msimamo wake upoje? Lakini ishu ya pili ni kama ndoa inavunjika, vipi kuhusiana na stahiki za ndoa hiyo, ambapo mwanasheria atuambia kwa kitu kinaitwa mono nini vile
Inaitwa matrimonial property.
ya matrimonial property. Hivyo nimpe nafasi kwanza.
Kwa majina naitwa Haruna Mayunga.
Okay, Aluna unamfahamu Mr. hapa?
Ndiyo, bosi wangu namfahamu.
Okay, unamdai pesa zozote za mshahara wako?
Ndiyo, zipo namdai.
Ah, okay, asante. Ivan, naomba umpatie huyu hapa mic. Sawa, ndugu, naomba nikufahamu pia.
Naam, mimi naitwa Peter Felix Mswati.
Okay. Unamfahamu bosi hapa?
Ndiyo, ni bosi wangu Mr.
Unamdai pesa zozote za mshahara wako?
Chau. Ndiyo, namdai
Miezi mingapi?
miezi 3.
Okay, asante. Mama hapa si unamfahamu pia?
Ndiyo, mama namfahamu.
Kuna mali zozote ambazo ushakuzipokea kutoka kwa mama?
Ni kweli, nimewahi kupokea.
Aha, naomba nikuulize swali moja.
Ndiyo.
Kwa mfano, simu ya Ivan, unajua kabisa ni ya Ivan, mimi nikaichukua ile simu nikaja nikakupatia wewe na unaifahamu kabisa ni ya Ivan. Alafu mimi ninakupa simu ambayo si ya kwangu na wewe ukaipokea. Hivi haujatenda kosa hapo? Kupokea simu, yani unapokea mali ambayo unajua kabisa si ya kwangu.
Kwa kweli ni kosa.
Ni kosa eh?
Ndiyo.
Aha, okay, asante. Patie mama. Mama,
Abe.
habari?
Salamu.
Okay, mama samahani, si ndio?
Ndio.
Mama, hivi una utaalamu wote na sheria za ndoa?
Hapana.
Ya, okay, sawa, sio vibaya. Unafahamu mali inaitwa mali ya ndoa?
Ndio nafahamu.
Na sasa kuna jambo moja nataka nijue kama unalifahamu.
Ndio.
Mali ya ndoa kuna utaratibu kwamba haitakiwi kuuzwa, kutolewa kama zawadi, kupangishwa bila ya ridhaa ya wanandoa wote kwa pamoja. Unafahamu hilo jambo?
Ndio nafahamu.
Kwa hiyo kwa mfano mtu akifanya jambo kama hilo, sana kuwa ametenda kosa.
Kisheria ndio atakuwa ametenda kosa.
Atakuwa ametenda kosa eh?
Ndio.
Aha, okay, asante. Naomba mpatie baba. Baba, habari?
Salama, habari zako?
Mzima kabisa eh?
Namshukuru Mungu.
Aha, okay. Baba, mimi kwako nitakuwa na maswali machache tu, si ndio?
Sawa.
Baba, wewe si unajijua kama ni Mkristo?
Mkristo safi.
Ndio. Na dini ya Kikristo wanasema mke mmoja mume mmoja,
Sawa.
si ndio? Ni kweli napatia eh?
Ndio, ipo hivyo, ipo sahihi.
Si ni sahihi? Kwa hiyo kwa mfano mtu ambaye anatoka nje ya ndoa yake, huyu anakuwa amefanya kosa gani? Kwa wewe utaalamu wako unavyojua.
Huyo amefanya usaliti, amezini.
Amezini eh? Ah, okay. Kwa hiyo ni kosa, si ndio?
Ni kosa.
Basi kama ilivyo kwenye dini, hata kwenye sheria pia ni kosa.
Oh.
Naomba hilo jambo ulifahamu, sawa?
Nimekuelewa vizuri.
Ndio. Lakini pia unafahamu jambo moja. Ukipata mtoto nje ya ndoa, yule mtoto pia inabidi umfanyie matunzo na uendelee kumlea. Ulikuwa unalijua hilo jambo?
Nalifahamu hilo.
Ah, okay, sawa.
Sawa.
Naomba mtapatie dada. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Eh, mzima.
Samahani, mimi swali nitakuwa kwako na swali dogo tu moja. Ulikuwa unafahamu kama mzee hapa ameshaoa tayari?
Yes, huwa nafahamu.
Ulikuwa unafahamu?
Mm.
Lakini bado ukaendelea kuwa naye.
Ndiyo.
Hawajawahi kuogopa kuwa naye?
Nishawahi.
Lakini bado ukaendelea kukazana kuwa naye.
Eh.
Ushawahi kusikia kosa la kisheria la kutoka na mume wa mtu?
Hapana, sina uzoefu nao.
Haujawahi kusikia?
Mm.
Haujawahi kusikia eh?
Mm.
Ah, okay, basi sawa. Naomba urudishe mic kwa Ivan hapa. Ndugu yangu, kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nimeanza na maswali ya dodoso kwanza, ambapo nilikuwa nataka niweze kufahamu uelewa wao na niweze kujua nafasi yao ili tujue tunawapatia ushauri gani wa kisheria.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hivyo basi nitaanza kutoa ushauri wa kisheria ambao kwa namna moja ama nyingine naomba muwe makini sana na muweze kunisikiliza. Kwanza kabisa naombeni niwaambie jambo moja. Siku ya leo hatutoenda kumwangalia ni nani ambaye amekosa zaidi kumshinda mwenzie. Hatutaenda kuangalia kiwango cha usaliti ndani ya mmoja wetu. Hatutoenda kumwangalia ni nani kamkosea mwenzie kumshinda mwenzie. Mnajua kwa sababu gani nafanya hilo jambo? Ni kwa sababu siku ya leo kutakuwa hakuna huruma hata kidogo. Leo itakuwa ni siku ya kwenda kutafuta haki, kwa sababu kuna msingi mmoja wa kisheria unasema ya kwamba if you want an equity you must come with a clean hand. Ikiwa unataka huruma mbele ya sheria inabidi uje na mikono misafi.
Yaani ya kwamba ukiwa unataka sheria ikuonee huruma, inabidi pia na wewe mikono yako iwe misafi. Ikiwa ina maana kama unataka kuonewa huruma, usiwe na kona kona. Ivan,
Ndio.
upo makini?
Niko makini na kusikiliza.
Ndugu zangu hawa nikiwasikiliza stori yao yote na nimevyoweza kuifuatilia, wote mikono yao ni michafu. Wote mikono yenu ni michafu. Kwa hiyo hakuna huruma yoyote ambayo tutaweza kuiangalia kwa siku ya leo. Siku ya leo tutaenda kuangalia haki, tuweze kujua kwa namna gani sheria ipo hapa kumpatia kila mtu haki zake, na tuweze kujua huu suluhisho unafika mwisho na unafika tamati. Sawa? Kwa hiyo hilo ndo jambo la msingi. Sasa ipo hivi, moja kwa moja sheria inasema ya kwamba ndoa ya Kikristo huwa ni mwanaume mmoja mwanamke mmoja, na hii ndoa huwa inafika tamati labda mwenza mmoja akifariki au amri ya mahakama ikitoka ndoa ivunjwe, na moja kwa moja huwezi mzee ukampatia mke wako talaka kwenye ndoa ya Kikristo. Wewe kama wewe huwezi kumpatia talaka, ni mahakama peke yake ndio yenye nguvu ya kutoa talaka. Hii sio ndoa ya kidini, ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu watu huwa wanapeana talaka, mume ana uwezo wa kumpatia mke wake talaka, lakini kisheria hii ni ndoa ya Kikristo, sawa, ambayo inatambuliwa na inaongozwa na sheria za kiserikali, sawa. Hivyo basi ukija kuangalia sheria ya ndoa kifungu namba 110 kinasema ya kwamba mahakama peke yake ndio wenye wajibu wa kuweza kutoa talaka. Wewe mzee hauwezi kutoa talaka, ni mahakama peke yake ndio inaweza kutoa talaka. Lakini pia baada ya kutoa talaka kuna baadhi ya mambo huwa yanafuata, mambo makuu mawili mpaka matatu. Jambo la kwanza huwa ni mgawanyo wa mali. Ukiangalia au ukirejea kwa mujibu wa kifungu 114 cha sheria ya ndoa kinasema ya kwamba mali ambazo zilipatikana baada ya ndoa, zile mali zitakuwa zinaitwa ni mali za wanandoa, tunasema ni matrimonial property. Na siku mkitaka kuachana, lazima muweze kugawana kwa kuangalia mchango wa zile mali kwenye ndoa. Mzee, nilikuwa naangalia kipindi unasema ya kwamba mali za mke ni hizo hizo, za kwako ni hizo hizo. Hapana, sheria haitambui hilo jambo. Sawa? Hakuna sheria haitambui hilo jambo. Hivyo basi ni lazima kama una afiki au unawaza kwenda kudai talaka, ni lazima ujue kwamba mali zitagawanywa. Lakini jambo lingine ni katika kulea watoto. Baada ya ndoa kuvunjika, mahakama lazima itapanga utaratibu na ni namna gani ya kuwalea watoto, ambapo ni lazima malezi yaendelee na matumizi lazima utoe kwa watoto. Lakini jambo lingine, kama mahakama itatoa talaka na kuivunja hii ndoa, wewe itabidi uweze kumhudumia mama hapa mpaka aje aolewe tena na mwanamke, aje aolewe tena na mume wake mwingine. Hilo ni jambo ambalo unabidi kulifahamu kisheria katika utaratibu wa kuvunja ndoa. Utaratibu ni mgumu kidogo, kwa sababu ni lazima upate cheti cha usuluhishi katika bodi ya usuluhishi ya ndoa ndio uweze kwenda mahakamani. Hauwezi kuamka leo leo tu ukataka kuvunja ndoa kama unavyosema. Lakini sasa jambo lingine ambalo nilikuwa nalisikia lina utata, niliwasikia kwenye kipindi mlikuwa mnasema ya kwamba hautowapa mshahara hao wanaokudai, yule kijana hauwezi kumpa mshahara wake, lakini pia umeongea swala la kuwa terminate kazi yao, utavunja ule mkataba wao wa kazi. Ndio hilo jambo ambalo nilikusikia. Sasa napenda nikwambie jambo moja mzee. Kifungu namba 27 cha sheria ya ajira na mahusiano ya kazi, sheria ya Labor and Employment Relation Act inasema ya kwamba mwajiri hawezi kupunguza mshahara wa mfanyakazi wake isipokuwa tu kuna makubaliano baina ya mwajiri na mfanyakazi wake au sheria itake yenyewe. Labda upunguze mshahara kwenda kulipa kodi, upunguze mshahara kwenda kupeleka katika mafao kama vile NSSF na PSSSF. Lakini tukija kuangalia hapa, wewe unataka kuwanyima mshahara wao kwa sababu ya wivu. Sasa sheria haijasema hilo jambo.
Sheria haijasema kwamba unaweza ukamnyima mtu mshahara wake aliyokuwa na kudai kwa sababu ya wivu wako wa ndoa yako. Kwa katika hilo jambo ambalo ulikuwa unasema utawanyima haki zao, inabidi wapate kwanza haki zao. Haki zao inabidi wapate, inabidi uwalipe pesa zote ambazo walikuwa wanakudai. Alafu hapo ukishamaliza ndio unaweza sasa wewe ukaamua kwa utaratibu wa kisheria kwenda kuterminate mkataba wao wa kazi, kwenda kuvunja mkataba wao wa ajira kama una nia ya kuachisha, lakini ni lazima ufuate taratibu za kisheria. Huwezi kuamka leo leo ukaenda ukavunja mkataba wao wa kazi. Sawa sawa mzee, naomba mpatie mzee.
Mzee, umeelewa?
Nimeelewa, lakini naruhusiwa kuuliza swali?
Ndiyo, karibu.
Sawa, nashindwa kuterminate mkataba wangu wa kazi na vijana hawa, lakini nafanyaje wakati wameshatumia na mali zangu ambazo sio za kwao katika kipato?
Na okay, asante. Kwanza kabisa mzee, sawa, baki na mike. Nilimekuambia ya kwamba inabidi uwalipe stahiki zao ambao walikuwa nakudai nyuma, lakini kama utakuwa una nia ya kuterminate mkataba wao wa ajira, hauwezi kuterminate ghafla tu, ni lazima ufuate taratibu za kisheria. Sawa, una haki ya kuterminate, lakini itabidi ufuate utaratibu wa kisheria. Huwezi kuterminate ghafla bin vlu na uweze kuwanyima haki zao walizokuwa na kudai. Lakini kama umeweza kulalamika, umesema kuna baadhi ya mali zako ambazo umeshapata taarifa mke alikuwa anampatia, si ndio? Mpatie mama Mike. Mama,
Abe.
naomba ukiri hapa mbele ya baba kwamba kuna baadhi ya mali ni kweli ushawahi kumpatia.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.